Biblia inasema hivi, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunapoabudu lazima tutembee kwenye mapenzi, tuyajue yale Mungu anayoyapenda tuyaishi. Hayo ndio natakiwa tuyaishi kama kanisa. Yale ambayo Mungu hayapendi na sisi tusiyafuatilie, tukae mbali nayo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaishi kwa mapenzi yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 10 anasema hivi, hiyo hiyo sura ya 5 na mstari wa 10 anasema hivi, mstari wa 10 anasema mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana. Hutuhakiki, tusitembee tu imani, tusiwe Wakristo wa dhehebu, tusiwe wanadini, tuwe wana wa Mungu tunaotembea kwenye mapenzi ya Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi sura ya 12, kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa kwanza na wa pili, kitabu cha Warumi sura ile ya 12 anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jambo la kwanza analozungumza hapa, anasema lazima tuwe na ibada za kumcha Mungu za kiroho ambazo zina mtu mwenyewe anapomwabudu Mungu ndani anahisi nini, anafanya nini. Hizo ndio ibada zenye maana za kumpendeza Mungu. Lakini anaongezea anasema hivi pale, anasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe ili tumpendeze Mungu lazima maishani mwetu tusijichanganye na dunia, tusijifananishe na dunia, tusiishi kama dunia inavyoishi. Sisi tuone ni watu waliotengwa kutoka duniani, tukatengwa kutoka kwenye dunia, tukawa watu special kwa ajili ya ibada, tukawa watu special kwa ajili ya kuingia mbinguni, tukawa watu special ambao Mungu hata angeona mamilioni ya wanaotenda dhambi, akigeuza macho akiliona kanisa, anafarijiwa kwamba nao watu ambao wao hawako kama wale. Wapendwa, amen. Kanisa la Mungu, amen. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anakizungumza hapa, ule mstari wa pili katika kitabu kile anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo kumbe lazima nia zetu zigeuzwe.